Ya Bona TV tuko na new couple in town, Ebitoke Ebilela pamoja na Yusuf Mlela. Brother, mambo?
Bana poa, inakuwaje?
Uko poa?
Mzuka sana.
Ebi ni aje?
Charlie.
Uko poa?
Fresh.
Nimewafuma leo. Brother.
Ma.
Simwafuma hapa kula bata.
Yeah.
Umependeza, single bata mmoja kali sana. Ebitoke na mimi nikasimamia kwenye kukupendezesha kuchagua kwenye kutoka.
Yeah, she is stylish. Anajua kunichagulia kitu gani napenda na anajua touch zangu, kwa hiyo ana vitu vyake mwenyewe na ni kweli amechangia mimi kuvaa hivi leo.
Aha.
Yeah.
Ebi sasa hivi mahusiano yenu yana muda gani?
Mahusiano gani? Sisi ni marafiki bana.
Mahusiano yenu yana muda gani?
Nimesahau nikumbushe na muda gani kweli?
Muda gani?
Sisi kwanza sisi ni marafiki, marafiki wa karibu.
Marafiki wa karibu.
Yeah.
Ah, hivi basi lakini Mlela mwanangu, urafiki wa karibu hivi saa 8 usiku.
Yeah, tuna furaha.
Kwani tunafanya kitu cha ajabu hapa eti? Tupo tumeshiri tuna fun, si ndio?
Yeah, we just having fun, bro.
So kweli bwana. Kuna picha moja niliona ya Zanzibar beach mmekaa kweli, una ushikaji kweli ule?
Sisi ni marafiki wa karibu, isitoshe sisi ni wasanii, kwa hiyo sisi ni tuko karibu tu kwa sasa hivi. Hicho tunaweza tukasema.
Why mwanzo hamkuwa ukaribu huo, lakini pia sasa hivi ukaribu umepitiliza kabisa?
Mwanzo tulikuwa bado hatujajuana, lakini tulivyokutana Zanzibar tukajuana, tukaona tuna match, tukaona tuwe karibu zaidi ili tuweze unajua damu wakati mwingine zinapatana tu. Yeah, ndio hivyo. Damu zetu zimepatana, tumeona tuwe karibu. Angalau tunaweza tuna vitu vingi sisi wasanii, si unaelewa?
Kitu gani ambacho kimepelekea mkawa kwa ukaribu? Yaani ile siku ya kwanza kabisa.
Nilimwelewa tu jinsi alivyo na nikaona ni muda sasa mwafaka wa mimi kupata mtu ambaye unajua urafiki sio lazima mwanaume, unajua unaweza ukawa na rafiki mwanamke.
Au sio?
Ndo kama hivyo. Kwa hiyo nimeona mtu mzuri, yuko poa, nikaona niwe naye karibu. Yeah.
Kwa mara ya kwanza ile Mlela nataka ushikaji na wewe wa karibu, alikwambia nini?
Sikumbuki kwa kweli, mimi najua ni kitu ambayo ilitokea automatic, tukajikuta tumekuwa marafiki, tumepatana kinoma yani.
Lakini mnaishi pamoja, yani ule ushikaji wenu, yani mkitoka kama hivi night mnaenda kulala pamoja, si ndio? Umefurahi?
Swali lako zuri sana. Kwani marafiki waga wanalala pamoja?
Inawezekana kama hivi mmetoka bata
Sasa hivi mimi nimechoka ndio tu.
unaenda kulala kwake.
Kwani si kawaida, kwani kulala mpaka mfanye mapenzi?
Mimi nimeuliza kulala tu, kama mara ngapi ushalala kwa Mlela? Mara ngapi? Mara ngapi amelala kwako, wewe umelala kwake?
Hajawahi kulala kwangu.
Lakini wewe ushawahi kulala kwake.
Mimi pia sijawahi kulala kwake. Tukitoka kama hivi tukishamaliza yeye anaenda kwake na mimi naenda kwangu.
Sawa, unasema ushikaji tu wa karibu ambao mko nao hadi sasa hivi mnapostiana kwenye ndege, gym. Haya sasa, kwa upande kwenye mahusiano kwako wewe huko kupoje? Kuna hali gani?
Poa, niliongea na girlfriend wangu alinielewa, kwa hiyo hamna shida.
Ah, Mlela bwana.
Kweli mzee.
Sio kweli, sio kweli. Ebi, sasa ushafika kwa kina Mlela ni kwao? Yaani kwao kabisa labda I mean.
Hapana.
Hapana. Vipi? Ebi ashakutambulisha kule Bukoba. Bukoba vile. Labda Bukoba hata kwa simu kama mshikaji wangu wa karibu Mlela huyo hapa.
Hapana, lakini soon tutasafiri pamoja kwenda Bukoba kwa sababu tunatua kule, tunashuti ma project yetu.
Kitu gani kwa Ebitoke ambacho unakipenda?
She's funny, ana roho nzuri. Yeah, hivyo ana heshima.
Hivi tutegemee ndoa labda lini?
Ndoa gani?
Ndoa, kufunga ndoa.
Mwaka wote mimi ni mwanamke naweza kuolewa.
Au sio? Unapenda nini kwa Mlela? Kitu ambacho unakipenda?
Anajali, ni humble, hana dharau.
Wala wanaokuambia hujaendana naye sijui, hivi unaichukuliaje?
Ni wivu tu. Ni wivu tu. Mimi ni rafiki yangu kwa sijali hata kama nisipoendana naye.
Nimeona leo kuna kiklipu fulani cha kusexy sexisha, yani cha kujiseksisha Insta. Kinahusiana na nini kile?
Kile nilikuwa na fun tu basi.
Afa ni basi kama photoshoot fulani.
Nilikuwa nafanya photoshoot.
Sasa Mlela mwanangu, kwa hiyo tutegemee ndoa lini labda?
Of course she's cute, lakini siwezi kusema tutegemee ndoa kwa sababu ni rafiki yangu. Sasa huwezi kufunga ndoa na rafiki yako.
Na wewe kuna rafiki yako? Au kuna nini kingine ambacho kinakuja labda?
Sisi ni marafiki. Ndio hicho kitu kikubwa ndio kwanza mkitambua kwamba sisi tu ni marafiki. Kwa hiyo na sisi ni wasanii.
Kwa hiyo marafiki hapo wasanii unaweza ukategemea vitu vingi.
Au sio?
Yeah.
Basi mimi niwache muendelee kwa ni marafiki.
Bwana, asante.
Wenyewe wamesema ni marafiki, hamna chochote kinachoendelea, lakini kuna vitu wanavipenda wenyewe. Huyo ni Ebitoke pamoja na Mlela bwana. New Couple in Town, ingawa wenyewe wanaficha sana. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV.